Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokufanya unajuzwa na kufahamu namna dunia inavyoendelea, habari, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha unahabarishwa na unafahamishwa mambo kadha wa kadha yanayoendelea duniani. Habari za mastaa wako zote unazikuta hapa Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi kulia kwako mekundu yanaandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, na hapo utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV moja kwa moja. Lakini wanafamilia wengine wako kule mjini Instagram, huko utatupata kwa kutufollow kwa jina la Hatua TV. Wengi naamini waliopo katika kiwanda cha burudani na wanafuatilia tasnia ya burudani watakuwa wanamkumbuka Briana TZ. Briana TZ. Huyu ni binti ambaye alikuwa na mahusiano ya muda mrefu kidogo na Harmonize, japo tulianza kuyafahamu kuanzia Novemba ya mwaka 2021 na tukaja kuishi naye, lakini tukaendelea naye mpaka 2022. Of course ni moja kati ya madogo ambao waliaminika sana, waliheshimika na Harmonize. Ametembea naye maeneo mengi na akawa anashuhudia mikataba mingi ikiandikwa, ikisainiwa ambayo alikuwa anaifanya Harmonize na staff kama hizo, wakawa ni watu ambao of course bonge moja la kapo na ilipokelewa vema zaidi. Miaka ikaenda, siku zikasogea, tukaona bango liko pale tayari, kumbe ilikuwa wameshazinguana na Briana, na Harmonize akadeclare kabisa kwamba yeye na Briana hawako tena pamoja. Unafahamu mtu ambaye ulikuwa naye huwezi kumsahau kirahisi, na huwezi ukazungumza kwamba eti hakuwa chochote, hakuwa lolote kwenye maisha yako, ili hali mlilala pamoja, mliishi pamoja kwa kipindi kirefu. Hiki ndio kitu ambacho amekuja kutufahamisha Briana, mwanadada ambaye ameweka wazi kabisa lengo lake madhubuti na mazumuni ya yeye kukaa kipindi hicho chote na Harmonize bila kugombana, bila kukorofishana, lakini pia ameweka wazi kwamba anamkumbuka Harmonize lakini anamuonea huruma. Kwa nini anamuonea huruma Harmonize na kwa nini anamkumbuka? Tunarudi pale pale, mapenzi ni kitu kingine kabisa. Huwezi ukamsahau mtu kirahisi kama unavyofikiria, ambaye unajua kabisa na unatambua ulikuwa naye kwenye mahusiano. Ni kitu kigumu sana kumsahau kirahisi rahisi mtu wa namna hiyo, kwa sababu inachukua muda mrefu sana kusahau zile moments ambazo mlikuwa naye. Guess what, mpaka saizi picha zote za Harmonize ambazo aliwahi kuziposti Briana katika ukurasa wake wa Instagram bado zipo na haijafutwa hata moja. So hii inaonyesha kabisa ni moment kiasi gani ambazo ameamua kuzilinda na kuzikubali kupita kawaida. Jambo lingine kubwa zaidi linaloendelea kati ya hawa watu wawili ni kwamba tayari Briana amesherehekea siku yake ya kuzaliwa siku mbili zilizopita akiwa Kigali, Rwanda, na most ya comments ambazo zilikuwa zinaonekana katika posti zake zilikuwa ni kutoka Tanzania. Watu wengi kutoka Tanzania wakiwa wanamuishi maisha mema, wengine wakitamani arudi Konde Gang, wengine wakisema njoo huku tuokolee baba amependa, anataka mke wake na stuff kama hizo. Briana alisha declare kwamba ni kweli wamesha end up na Harmonize, hakuna mahusiano tena kati yao, na anamtakia mema, lakini pia hamuombei mabaya kabisa, kwa sababu anasema kipindi chote alichokuwa Tanzania Harmonize alikuwa ni mwema sana kwake na alikuwa anafurahia sana uwepo wake, lakini pia alikuwa anapewa nguvu zaidi na supporters wa Konde Music Worldwide, nikimaanisha Konde Gang FC kama CEO wao anavyowaita, ni watu ambao walikuwa wanampa support moja kubwa sana. Kwa tangu hapo ameshakuwa sehemu ya familia ya Tanzania, na yeye mwenyewe anathibitisha kwamba na miss Tanzania, ninyi ni familia yangu, mpo huko, na ndio maana hajabadilisha hata ile Briana TZ, bado anaendelea nayo. Sasa kwa nini anamuonea huruma? Kwa nini anatamani arudi? Ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa, Harmonize anavyokuwa analilia penzi kwa Kajala, lakini kikubwa zaidi anasema yeye anachomuonea huruma sio approach aliyoitumia Harmonize kuomba msamaha, wala si mwanamke ambaye Wengi wanahisi amemkataa, lakini kinachomfanya amuone huruma ni namna ambavyo watu wanachukulia kitu hicho tofauti, wakati ni jambo la wazi na linaloeleweka kabisa. Akatolea mfano kwamba mmoja kati ya maeneo ambayo ya nchi zilizoendelea, mtu anaomba msamaha hadharani na maisha yanaenda, taa zinazimwa, watu wanapewa nafasi nyingine ya kuendelea na maisha yao. Sasa kwa nini kwa HARMONIZE ionekane ni ajabu sana kurudi kwa Kajala? By the way, Kajala mwenyewe leo kama nilivyokufikishia moja ya taarifa, alichana sana watu ambao wanamchukulia vibaya kuuza aliwachana sana watu ambao wanamchukulia vibaya yeye kwamba eti anauza kuuza utu wake kurudi kwa HARMONIZE ni kitu ambacho amefeli, hakutakiwa kufanya hivyo, hakutakiwa kufanya kabisa, lakini yeye ameona ni jambo sahihi na wala hawazi kwenda kufanya kitu kama hicho. Kwa akawachana na kuambia kabisa kwamba mimi sijasema alionifanyia alikuwa ni mema, ila ninachojali ni msamaha wangu kwake, maana msamaha ina maana kwamba ama inamaanisha kwamba yale mabaya yote aliyoyatenda yananifanyia wema zaidi ama yananifanyia kukupa wema zaidi katika maisha ya baadaye. Na ndio maana watu wengine wanaweza kuwa anatoka kazini kukutana na watu wengine na maisha yakiendelea, lakini pindi anapokosewa huwa anaomba msamaha na kukubali maisha yaendelee. HARMONIZE ni binadamu kama binadamu wengine. Can you imagine mambo yote haya yanatokea alafu asingeomba radhi kama yeye mwenyewe anavyosema baadaye mtoto wake anakuwa na anakuja kushuhudia vitu kama hivi, lazima angekuja kumlaumu kwamba mara baada ya kufanya makosa haya mazito, baba ulifanya maamuzi gani kwa mwanadada maarufu kabisa duniani na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine wengi tunamtegemea. So tayari bwana Briana anasema yeye anachomuonea huruma ni namna ambavyo watu wametafsiri tofauti sana msamaha wake, huku akiamini kwamba wanahisi HARMONIZE amekosea. Yeye anasema hajakosea na yeye ni rafiki yake na ataendelea kuwa rafiki yake. Kuna picha ambazo zinasambaa zikimuonyesha Briana akiwa amekula pose nchini Kigali, huku watu wakizitumia kumsumbua HARMONIZE, wakizitumia kumwambia kwamba shemeji yupo zake hapo jirani tu Kigali, ina maana muda wowote anaweza akapanda na akashuka Tanzania. Lakini guess what, HARMONIZE kaonyesha ukomavu mkubwa, hajaonesha nafasi yoyote ya kufurahia uwepo wake wala kuweka wazi kwamba labda yupo karibu naye ama yupo hapo Rwanda, alikuwa hafahamu kabisa, kwa sababu tayari bwana it's over over. Tusilazimishe sana kurudisha mambo ambayo yalishaondoka. Na Briana naye ameshakubali na hali kwamba yeye muda wake ulishaisha, lakini anatamani angezidi kuwepo, apate zile heshima, mikutano ya deals unaenda na stuff kama hizo. Ilikuwa ni heshima moja kubwa sana. Hii ni Hatua TV. Ungana nami sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutakufollow back na Hatua TV with you everywhere.